Mwadawa, Mwadawa, naomba unisaidie, nina njaa na nina kiu cha maji. Tafadhali naomba unisaidie. Mwadawa, mbona unaondoka na unaniacha? Tafadhali naomba usiniache peke yangu, naomba unisaidie, nina njaa na kiu cha maji. Tafadhali nisaidie.
Dadangu, natumaini kuwa ni mtu mzima na bila shaka utakuwa ushanielewa. Nia yangu mimi ni uwe mke bora na sio bora mwanamke. Tafadhali naomba basi jaribu kufungua moyo wako.
Mimi nimekuelewa kakaangu, lakini ukweli kwamba mimi nina mahusiano yangu, nina mpenzi wangu. Isitoshe nampenda sana, nahisi hata yeye pia ananipenda kama ninavyompenda. Kwa hiyo mimi ningekushauri tu, bora utafute mwanamke mwingine. Kwa mimi haiwezekani.
Kipenzi, mbona kama unataka kufanya mambo hayo magumu? Naomba basi nielewe, sina nia mbaya na wewe.
Sikiliza nikwambie kakaangu, kwanza ishia hapo hapo kuniita mimi kipenzi. Naomba siku nyingine usirudie tena. Nishakwambia tayari mimi nina mpenzi wangu, siwezi kuwa na wewe. Kistaarabu tu, unaweza ukatafuta mwanamke mwingine. Naomba basi unielewe. Nikutakie siku njema.
Wewe una shida gani? Umeanza kuwa mwendawazimu eh? Unakimbia peke yako mitaani. Mbona kinachokimbiza mimi sikioni?
Mkuu, ni haja tu imeniponza. Nilibana na haja, nikasema niombe choo niingie, ila kuingia tu mle ndani, kipindi najisaidia, nikasikia sauti, "We Mwadawa, we Mwadawa," ila sauti kama ya Cheupe. Nikapotezea ile natoka kufika mlangoni, nikasikia tena, "We Mwadawa." Kugeuka si Cheupe. Nikasema a, hapana, Cheupe najua alipo, huyu atakuwa Cheupe wa mchongo.
Hiko ulichokiona ni chenyewe. Huyo ni Cheupe na mimi ndiye niliyomweka chooni kwa sababu ya ujinga wake. Unajua kabisa chama hakiruhusu mwanachama kukaa na zana ndani. Kwa hiyo alivyonikoroga tu ndio maana nikachukua jukumu la kumweka chooni. Ala ala Mwadawa, na kujua wewe kilopolopo, usije ukafikisha hizi taarifa kwenye chama. Nadhani unajua ni adhabu gani huwa inatoka endapo kibainika umefanya kosa.
Mkuu, una hakika ule ni Cheupe?
Ndio. Yule ni Cheupe. Alafu wewe mchawi gani muoga eh? Yaani mna Cheupe chooni tu, mtaani mbio mbio. Haya, kwa mfano sasa wanakusimamisha ili wakuulize, kwa nini unakimbia? Unawajibu nini mbwa? Ha? Unawajibu nini? Iwe mwanzo na mwisho. Haya, potea. Wewe. Hebu njoo. Nakwambia potea. No. Potea. Njoo, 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 njoo. Hivi Mwadawa, umekunywa au vipi? Nakwambia upotee kichawi. Wewe unatembea kwa miguu ili iweje? Eh?
Mkuu, ni kuchanganyikiwa tu. Hata ingekuwa wewe usingekumbuka kupotea kichawi.
Huyu mjinga eh? Eh? Umeona kitu cha ovyo, unakimbia kwa mguu. Ukiulizwa unajibu nini? Hata kuja kuniumbua siku mbwa huyu.
Kama nilivyokuambia Mariam, unajua sasa hivi umeshakuwa binti mkubwa, una uwezo wa kujitegemea kwenye maisha yako. Unaweza kupika, kufua na kufanya shughuli nyingine za kiuchumi ambazo humtegemea mtu yeyote. Kwa hiyo ni muda mwafaka kabisa wa kuanza kujitegemea katika maisha yako. Nina habari njema. Kuna kijana mmoja amekuja hapa nyumbani na lengo lake kubwa, yeye alikuwa anatafuta mchumba wa kuoa. Sasa hapa nyumbani ukiangalia, naishi mimi na wewe. Maana yake amekuja hapa kwa lengo la kutaka kukuoa wewe. Na mimi sijatoa hitimisho la aina yoyote, kwa sababu mlengo ambaye ni wewe haukuwepo. Mimi nilichomwambia aende, alafu siku nyingine apange aje muonane. Sijui wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili jambo?
Mjomba, unajisaulisha. Naongea na wewe unajisaulisha? Mjomba, mbona unataka kutoka nje ya makubaliano? Mimi nimeshakwambia sihitaji mwanaume yeyote tofauti na wewe. Naanzaje sasa hivi tu kutoka na kwenda kuanzisha mahusiano na mwanaume ambaye simjui, sijui tabia yake, sijui yukoje? Naanzaje? Eh? Mimi siwezi kuwa na mwanaume yeyote tofauti na yeye. Naomba tu unielewe kwa hilo.
Hivi Mariam, umechanganyikiwa? Mimi ni mjomba wako. Hivi unafikiri haya mambo yanayoendelea kati yangu mimi na wewe, mimi napenda? Mimi nafurahia? Hichi ni kifungo. Hata kama tukiweka siri Mariam, kuna siku siri itafichuka na watu wataujua ukweli. Mimi nitaweka wapi sura yako? Najaribu kukwambia hivi ili niweze kuwa huru. Lakini kwa nini wewe unakuwa ni mtu ambaye huelewi? Yaani mimi leo hii nakutengenezea maisha ili na mimi niwe huru na uwe na maisha yako. Halafu nang'ang'ania makubaliano. Mimi na wewe tumeingia makubaliano gani? Mimi ni mjomba wako, inabidi uondoke ukaishi na mume wako, sio mimi. Mimi sio mume wako Mariam. Ah. Eti makubaliano. Makubaliano gani mimi na huyo mtoto? Mungu nisaidie.
Nevo. Nevo.
Nevo mdogo wangu, nini sasa? Mbona unalala njiani? Sawa, tuseme labda unaumwa, kwa nini usibaki nyumbani mpaka unatoka mtaani unakuja unaanguka mazingira kama haya eh? Kikikuta kitu kibaya, jamii mimi itanionaje? Itanifikiriaje? Basi sawa, kama unaumwa inuka twende nyumbani. Nevo! Nevo!
Afadhali hata ulipokutana. Bila shaka nadhani taarifa zangu umezipata. Dadangu, nilishakwambia kwa mimi nipo serious juu ya hiyo. Sina masiara hata kidogo. Nipo tayari kukuoa hata leo hii, hata sasa hivi. Sijajua kikwazo kiko wapi.
Hivi we kaka, una akili timamu kweli wewe? Eh? Wewe siku ile ulinifuata nikakujibu kistaarabu tu kuwa mimi sikutaki, mimi na mpenzi wangu. Kilichokutoa kwenu na kupeleka kongolo zako nyumbani kwenda kumwambia mjomba kuwa unataka kunioa ni nini? Eh? Nimekwambia kabisa mimi sikutaki, sikupendi. Mimi nina mpenzi wangu tena nampenda sana. Hivi wewe jinsi ulivyo, unavyojitazama hivyo, mimi nakupeleka wapi? Bustani Edeni tukakae bila nguo? Naongea na wewe. Nishakwambia tele mimi sikupendi, sikutaki. Uwage muelewa, liangalie kwanza.
Sawa, unachokisema pengine unaweza kuwa upo sahihi, lakini nikuulize swali moja. Kwa mfano, kuna wanaume hawa wawili, mmoja anakupa fedha ili aende akakutumia, alafu mwingine ambaye ndo mimi sasa nakuja na moyo wangu huu wa dhati, lengo langu ni kuoe, uwe mke wangu wa kupika na kupakua, wa kufa na kuzikana. Kunjua basi moyo wako mama.
Unataka kuoa? Nakuuliza wewe, unataka kuoa? Aha, hauna jibu eh? Natumai kwenu kuna ndugu zako wa kike. Sasa sikiliza, nenda kachague binti mmoja umuoe na sio mimi. Mwendawazimu mkubwa wewe.
Wewe ni nani? Mbona umekaa njiani alafu unalia?